16 mwaka huu, Tanzania imetangaza kuwa na mgonjwa wa kwanza wa COVID-19, ambapo hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kukabiliana na ugonjwa huo. Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imechukua jukumu la kuanza kufanya tafiti kuhusu ugonjwa huo. Profesa Yunus Mgaya ni mkurugenzi mkuu wa NIMR.
Katika kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19 au coronavirus disease ambao uligunduliwa mwaka jana 2019, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu imeanzisha tafiti 9 ambazo zote zinalenga kupambana na huu ugonjwa au kutafuta majibu katika vipengele mbalimbali vinavyohusu huu ugonjwa wa corona.
Dr. Paul Kazioba ni mkurugenzi wa kuratibu na kukuza utafiti kutoka NIMR na Profesa Sayoki Mfinanga ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha NIMR Muhimbili.
Tuna wataalamu wa ndani ya NIMR ambao wako tayari kufanya hiyo kazi, lakini pia niseme kwamba tunashirikiana na wataalamu wa taasisi zingine hapa hapa Tanzania na kuna mradi umeona huko Kenya, Tanzania na Uganda. Kwa maana yake mradi kama huu huo pia utafanyika wapi? Uganda. Kwa hiyo kitakachokuwa kinapatikana hapa na kitakachokuwa wanapata Uganda pia tutashare, tutachangia haya matokeo na kuona nini kifanyike.
Ugonjwa mpya. Tumesikia ripoti nyingi, pia tumesikia ripoti za huko Ulaya, lakini hatuwezi kuashumu kwamba huu ugonjwa utakwenda sawasawa kama vile kule unavyoenda Ulaya, na ndio maana NIMR imejikita kuweza kuwa na uhakika wa huu ugonjwa, athari zake unapoingia kwenye binadamu inakuwa vipi? Inakuwa vipi in terms of presentation, in terms of athari kwenye viungo tofauti vya mwili wa binadamu, kama vile figo, moyo, maini. Ni kwa nini hii ni muhimu? Ni muhimu ili tuweze kushauri namna ya kutibu hawa wagonjwa kwa uhakika zaidi.
Nini kauli ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile?
Kwetu sisi kama wataalamu, utafiti ni kitu muhimu sana. Ugonjwa huu bado ni una miezi 5 tu duniani. Kwa hiyo mambo mengi bado tunaendelea kujifunza kuhusiana na je, ugonjwa huu unasambazwa kwa njia gani, nani wanaoathirika, je ni wanaume, wanawake au ni watoto, umri gani ambao wanaathirika, dalili gani ambazo zipo, je dawa gani tuweze kuzitumia, kwa utaratibu upi. Kumekuwa na mjadala mpana sana.
Hadi sasa jumla ya wagonjwa 480 wamethibitika kuugua ugonjwa huo nchini. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.